Msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo tena tunaenda katika kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji Multipurpose Liquid Soap. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises, lakini pia nimekuandalia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Namba zangu za simu hizo hapo za WhatsApp 0783500971. Utaanza kwa kumimina chumvi katika jaba tupu kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Baada ya kumimina chumvi, utachukua tena Siles au Texapon. Chumvi jina lingine pia inaitwa sodium chloride. Hii hapa tunamimina ni Siles au Texapon. Wengine pia hupenda kuita unga roli. Ukihitaji kujifunza zaidi msikilizaji, kwa upande wa vipimo au procedures za uzalishaji, nimekuandalia kitabu ambacho kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Lakini pia nimekuandalia darasa WhatsApp ambalo utanitext kupitia 0783500971, kisha nitakupatia utaratibu mzuri wa wewe namna gani ambavyo unaweza kujifunza na ukaweza kunufaika kwa fursa hii ambayo inatija ndani yake. Baada ya kumimina chumvi pamoja na Siles au Texapon, hatua itakayofuata ni ukorogaji. Ukorogaji unapaswa kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kushoto ni kushoto kwenda kulia, basi iwe isifike mahali ukageuza uelekeo. Hapana, unaweza ukatoa sabuni ambayo haina matokeo mazuri. Msikilizaji, hapa ni fursa ambayo unaweza ukaifanya popote pale ulipo. Na ndio maana tunasema kupitia WhatsApp tuna darasa ambalo mtu yeyote yule, awe mkoa wowote ule, awe nchi yoyote ile, anaweza akajiunga na akaanza kujifunza hatua kwa hatua. Baada ya hapo msikilizaji, hatua ambayo inafuata tunaanza kumimina jagi moja la maji huku tunaendelea na ukorogaji. Hii ni nzuri sana msikilizaji, ambayo unaweza ukaifanya hata kama una ajira, unaweza ukafanya kama kazi ya kukuingizia kipato cha ziada. Lakini kwa wewe ambaye hauna ajira kabisa, unaweza ukashikilia kwamba hiki ndo kitu changu cha kufanya, nazalisha bidhaa ambayo ina ubora, naweka marashi mazuri, uzito mzuri, kisha napeleka sokoni ili niweze kupata soko ambalo lina uhakika pamoja na wateja. Kwa hiyo karibu sana. Hapo tunaendelea kuweka maji jagi moja, tunaangalia angalau kila baada ya dakika 2 au dakika 3 kuna matokeo ambayo tunayaangalia. Ukiwa unakoroga kuna matokeo ukiyapata, basi unaanza ku apply maji. Kwa wale ambao wako madarasani kwetu nafikiri wanafahamu, tunajifunza hatua kwa hatua vitu gani ambao wateja wanapenda katika sabuni ya maji Multipurpose Liquid Soap. Lakini pia tunajifunza ubora wa sabuni, tunajifunza ufungashaji wa sabuni, tunajifunza vifungashio gani, lebo, namna ya kudesign lebo, lakini pia tunajifunza lebo inapaswa kuwa na mambo gani ya muhimu. Kwa hiyo na wewe hujachelewa, ni zamu yako leo. Unaweza kumtext Mwalimu Almasi kupitia 0783500971. Lakini pia kama unapenda ujasiriamali, una uwezo wa kusubscribe hii channel ya Lodness Enterprises. Kwa wewe pia ambao unaona ni vizuri upate kitabu, kuna nakala hiyo hapo ya Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 18 mule ndani. Kwa hiyo karibuni sana. Baada ya kukoroga mkorogo wako ukafikia hatua hii, kuna hatua zingine ambazo zinafuata. Kwa hiyo tunauweka huu mkorogo mwingine pembeni. Kwanza tunaongeza maji. Baada ya kuongeza maji na ukorogaji wetu unaendelea kama kawaida. Msikilizaji, hapa sina mashine yote natumia. Kuna watu wanapenda sana visingizio kwenye maisha. Mtu anakuambia mimi sina hela ya kununua mashine. Mashine nani alikwambia inauzwa kwa pesa? Wakati hapa mimi natumia mti ambao nimenunua shilingi 2000. Huu mpini ulikuwa ni wa jembe. Lakini kwa ubunifu wangu mimi kama mjasiriamali nikaona hapana, huu mpini wa jembe acha unisaidie uwe mixer yangu. Baada ya kununua mixer ya milioni ya 280,000 ya kukoroga sabuni ya maji, nikaamua 280,000 iwe mtaji, lakini pia 2000 iwe mixer yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana msikilizaji. Kwa wale ambao wanapenda kufuatilia madarasa yangu, nimeweka vitu vingi ambavyo ni creativity, ambapo sio lazima uingie dukani, uingie gharama uvifanye. Jaba nimenunua 12,000, mti 2000, hizi ndo zingine 4,000, si ndio? Maji hayo nimechota ya kawaida kabisa, maji ya bombani. Kwa hiyo malighafi nimetumia 25,000. Haya msikilizaji, tunaendelea na uzalishaji. Baada ya hapo tunachukua ndoo nyingine pembeni, huku tunaweka soda light au sodium carbonate. Lakini kumbuka soda light kazi yake kubwa cha kwanza inaongeza mapovu, cha pili ina balance kiwango cha acid ambayo ni sulfonic acid. Kwa hiyo lazima uweke kwa ratio ambayo ina kipimo maalum ili kwamba sabuni yako isiweze kuwachubua watu, isiwawashe. Sabuni nyingine unaweza kutumia ikawa inawasha mikono, lakini kupitia formula hii sabuni yako haitawasha kabisa mikono ya watumiaji. Baada ya kumimina soda ash, tunamimina sulfonic acid. Sulfonic acid kazi yake inatusaidia kukatakata mafuta, kutakatisha, lakini pia inaongeza asilimia kubwa sana za povu. Sulfonic acid ikizidi inapausha.
Ikizidi inaweza ikawasha kwenye ngozi ya mtumiaji. Na ndio maana hapo tumebalance kwa kuweka soda ash light. Soda ash light, msikilizaji na mtazamaji, mara nyingi inatumika katika kuzalishia sabuni ya unga, detergent powder. Na ndio maana kwenye formula ile ya kutengeneza sabuni ya unga niliwaelekeza kwamba 90% inatumika ni soda ash light. Baada ya hapo, msikilizaji, mkorogo huu wenye soda ash pamoja na sulfonic acid tunauunganisha pamoja na ule mkorogo mwingine ambao ndani yake ulikuwa una chumvi, una siles, lakini pia tulisha apply maji. Formula hii ukitumia, msikilizaji, utatoa sabuni ambayo ni bora sana. Na kumbuka kwamba mkorogo wako unatakiwa uonekane katika muonekano huu kama inavyoonekana. Kwa hiyo kumbuka sana kuzingatia vipimo unapokuwa unatengeneza ili uweze kutoa bidhaa ambayo ina ubora wa uhakika ndani yake. Yes, tunaendelea kama kawaida na ukorogaji wetu wa sabuni ya Multipurpose Liquid Soap. Zoezi letu linaelekea kufikia mwisho. Hapa nasuza ile ndoo ambayo ilikuwa na soda ash pamoja na sulfonic acid, lakini pia kuna mkorogo mwingine wa mwisho ambao lazima ni ukoroge. Kuna kitu kinaitwa Alkatu au CMC. Ni muhimu sana kwa sababu wateja wazingatia mambo makuu matatu: uzito, marashi, lakini pia wanazingatia na povu. Sasa hapa tunaangalia namna ya kutengeneza uzito. Nachukua maji kama kawaida pembeni, naweka hapa kwenye ndoo. Baada ya kuweka maji kwenye ndoo hii, nachukua Alkatu na mimina kwenye hii ndoo na ikoroga, then na apply kwenye ile mkorogo mama ambao kwenye jaba kubwa. Msikilizaji, hii ni fursa siku ya leo. Mimi kama nilivyojitambulisha kwako, naitwa Mwalimu Almasi. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za namna ya kujifunza. Kama utakuwa unahitaji kujifunza zaidi, unaweza ukanitext kupitia hizo namba ambazo ziko kwenye dashboard 0783500971. So utanitext WhatsApp, nitakupa utaratibu mzuri wa wewe namna ambavyo unaweza ukajifunza. Lakini kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako, ni text pia WhatsApp, utapata utaratibu mzuri ambao utakusaidia wewe kujengea uwezo wako pia wa kuzalisha bidhaa zako. Hapa nimebakiza vitu vichache, na apply rangi, nita apply pia glycerin, nita apply na vitu vingine ambavyo bado sijavi apply.